Mwanaume akikutongoza, jaribu kumuuliza maswali haya ili kumpima kujua kama kweli anakupenda ama amekutamani tu na anahitaji kukutumia na mwisho wa siku akutelekeze. Kwa hiyo ujue kabisa kuna lugha ambazo huwa zinatumika ama kuna maneno ambayo yanatumika kuweza kumtongoza mtu kwa kujua kabisa bwana, huyu mtu yuko tayari kufanya chochote na mimi, yuko tayari kwa lolote, kwa chochote kwa ajili yangu, na isije ikawa ni maneno tu. Nimepata malalamiko mengi sana ni jinsi gani mtakavyoweza kujua dada zetu kwa wale wanaume ambao wanawadanganyeni nyie kwamba wanawapenda, alafu mwisho wa siku wanawatelekeza. Japo sio rahisi sana kuwagundua, lakini vile vile leo nitakupa mbinu ambayo unaweza kumuuliza maswali yafuatayo, lakini kila swali utakalomuuliza na kila jibu atakalokujibu, basi ujue kabisa huyu yuko sahihi na huyu hayupo sahihi. Yaani huyu ni muongo na huyu ni mkweli. Twende katika makala yetu pendwa kabisa hii hapa tuweze kujifunza zaidi, lakini kuombe tu kwa wewe ambaye umefungua video yetu hii kwa mara ya kwanza, ni kuombe ufanye jambo la kiungwana, uweze kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Hapo tayari utakuwa mwanafamilia wa makala zako pendwa kabisa ambazo zitakuwa zikikujia katika chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. Mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Nadhani utakaposikiliza ushauri huu hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho, hautakaa ukajutia MB zako kabisa, na hakika utanishukuru. Twende tukamjue huyu mwanaume muongo, au twende tukamjue huyu mwanaume ambaye anakutongoza wewe. Utamuuliza maswali gani ili aweze kukujibu na uweze kumpima, ujue kwamba kweli ni mwanaume ambaye ameshuka kutoka kwa Mungu, ni mwanaume wa ndoto zako, ni mwanaume wa maisha yako, ama ni mwanaume mpita njia tu ameamua kukupitia akukumbe kama watu wanavyokumbwa na majini, alafu mwisho wa siku ujikute umebaki peke yako. Wengi wao ndo hivyo, mnakuwa hamjui kabisa ni kipi cha kufanya, lakini mnakujikuta mmeshapitia wakati mgumu, vinginevyo na kuweza kuachiwa mtoto ama watoto, au na kuweza kuachiwa hata majukumu kibao, ikiendaa tu majukumu ya kawaida ya kibinadamu, lakini ni kutokujua. Kwa hiyo utamuuliza maswali haya huyo mwanaume, hata kama alikuwa na lengo la kukudanganya, basi yeye mwenyewe nafsi itamsuta na ataweza kuondoka na bila kuendelea tena kukusumbua. Lakini venye utakavyomuuliza sasa ndivyo atakavyokujibu, na akikujibu maswali haya basi ujue kabisa kwamba huyu mwanaume ni wa kweli ama huyu mwanaume ni muongo. Karibu. Sehemu ya kwanza inasema kwa huyu mwanaume ambaye unahitaji au huyu mwanaume ambaye anakutongoza sasa hivi, akimkisha ongea maneno mengi sana, lakini mwishoni ataweza kusema anakupenda. Yaani tunaanzia hapo mwanaume anapokuambia nakupenda. Ili kuweza kumjua mwanaume huyu aliyokutamkia anakupenda kama ni mkweli ama ni muongo, ama amekuja kwa ajili ya kusongesha maisha mbele we na yeye, au amekuja kwa ajili ya kukulagai tu kimwili na aweze kutimiza haja zake na aweze kuondoka, basi unaweza ukamuuliza swali lifuatalo. Unaweza ukamwambia asante kwa kunipenda. Je, tangia umekuwa mpaka leo ulishai kupenda wangapi? Unaona? Swali rahisi sana ambalo umemuuliza na la kimtego. Lakini kwa mwanaume huyu hapo akikwambia tangia nimezaliwa mpaka leo, yani sijawahi kupenda kama jinsi nilivyokupenda wewe, ndio mara ya kwanza nimekuona, basi moyo wangu ukawa umeridhika kabisa kuwa na wewe moja kwa moja. Lakini ndio hivyo tena, nikawa nakuja kukusikiliza hapa dadangu, ili tuweze kuona kama tutaendana, tuweze kusongesha mambo mengine yaendelee. Akikujibu hivyo, huyo ni muongo, huyo ni tapeli. Kwanza hakunaga mwanaume ujue kabisa tangu azaliwe mpaka kufikia hapo alipo na umri huo anakusimamisha na kuweza kutongoza wewe, hajawahi kupenda hata siku moja, akaja akakupenda tu wewe peke yako. Kaishapitia mikasa kibao huko nyuma, kaishaumizwa, kaishapigwa vibuti huko vya kutosha, na kaishapiga vibuti watoto wa watu huko wa kutosha. Lakini swali au jibu sahihi alitakiwa kukujibu, kama akikujibu jibu hili, basi ujue kabisa huyo ni mkweli na ni kweli kabisa anahitaji, huenda akawa ni mume wako na ukao umepata mume kuanzia siku hiyo, au mchumba alio bora kabisa kuanzia siku hiyo. Lakini vile vile unaweza ukawa wakati unaongea naye, jaribu kumface, alafu uangalie huyu mtu anavyoongea ni kweli anaongea kwa kujiamini, anaongea kutoka moyoni, ama ni anaongea ongea tu. Kwa mwanaume wa ndoto zako, kwa mwanaume huyo ambaye tunadhania anaweza kuwa mume wako, anaweza kukujibu ni kweli toka nimezaliwa hadi leo nishai kupenda wengi sana na nimepitia mahusiano tofauti tofauti, lakini kwako wewe nimeona huenda Mungu ndio kanipangia tuendeleze safari yetu ya maisha, na hata hivyo nilihitaji kuweza kuongea na wewe mawili matatu, ikiwezekana niweze kufuata taratibu zote za kiimani ili tuweze kuwa rasmi mke na mume. Basi akikujibu majibu haya, tunadhana, yani kudhania asilimia fulani ambaye huyu anaweza kuwa mkweli. Kwa hiyo mwisho wa siku uweze kutofautisha kati ya maswali haya mawili, usije ukayachanganya. Wa kwanza atakwambia hajawahi kupenda kabisa, ndo mara kwanza amekupenda na amekuona wewe, yani wewe ndo kila kitu. Lakini wa pili anasema kwamba alishawahi kupenda, lakini huko alipopita kayapita iliyopita, lakini mwisho wa siku hapa alipofika, alipokutana na wewe, ndivyo hivyo, labda anahisi wewe unaweza ukawa mwenza wa maisha yake. Basi ukiona huyu amekujibu hivyo, ujue ana dhana ya kufika mbali na wewe, ama huenda anaongea vile kwa kuwa na wewe kwa muda fulani, lakini kwa muda mwingine akaja akakutelekeza na kukuacha na kuendelea na maisha yake. Ndio maana nikakwambia pale utakapokuwa unaongea naye, jaribu kuwa unamface na kuangalia muonekano wake, mapokezi yake yakoje huku usoni, usije tukawa umekutanishwa tu juu kwa juu alafu ukawa hauelewi chochote au hujui chochote, ukajikuta umeingia katika wakati mgumu. Tuende katika swali lingine ili tuweze kujua ni jibu gani ambalo unaweza au ni swali gani unaweza ukamuuliza huyu mwanaume ambaye anakuhitaji. Mwisho wa siku we mwenyewe ukaweza kujua huyu ni mkweli ama huyu ni muongo. Chunguza sana kwa yule mwanaume ambaye amekupenda kwa mara ya kwanza na umekutana naye. Mnaweza mkasalimiana, mkapeana hai nini nini, mkapiga story moja mbili tatu. Lakini kwa huyo mwanaume ambaye moja kwa moja ataweza kunyoka na kukuuliza umeolewa? Yaani mwanaume huyo ambaye anakuuliza umeolewa, vile vile unaweza ukamjibu kama umeolewa ama haujaolewa. Unaweza ukamuuliza au unaweza ukamjibu. Yaani unamjibu yale majibu ambaye yanampa maswali kichwani mwake ili uweze kumjua zaidi. Unaweza kumwambia kuolewa kwangu pana kuhusu nini? Sema shida yako. Basi moja kwa moja anaweza akatiririka na kuanza kusema labda mimi nilikuwa nadhani kama haujaolewa, nataka nikuoe uwe mke wangu tuweze kujenga familia hivi na hivi, lakini kama vile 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 umeolewa, naomba tu labda tuwe marafiki au tufanye hivi, tufanye hiki, tufanye kile. Basi mwanaume huyu ambaye anakuja kukuongelesha maneno haya au kukujibu majibu haya, ujue kabisa kwako ni muongo, hajaja kwa ajili ya kuendesha maisha na wewe, yupo kwa ajili ya kukulaghai na yupo kwa ajili ya kufanya yale ambaye anatarajia katika akili yake, aweze kutimiza jambo lake na aweze kukutelekeza, aweze kukuacha kabisa. Katika swali hilo hilo, mwanaume mwingine ambaye anaweza kuja kwako, ambao unaweza kujua katika dhana tunayodhani asilimia tuseme 99, anaweza akawa ni mwenzi wako mwema kabisa. Mwanaume huyo ambaye kweli amekupenda kutoka moyoni hawezi kukimbilia kukuuliza umeolewa, hapana. Atakachokifanya cha kwanza ni kujenga ukaribu na wewe, na atakachokifanya cha pili ni kujaribu kuwa, yani anakujali kwa wakati. Yani anaweza mkawa ni marafiki, anakupigia simu, anajenga hivi, anajenga hivi, na hata kama ataweza kukuuliza umeolewa, hawezi kukuuliza kama umeolewa. Anaweza akaanza kukuuliza una watoto wangapi, kwenu mnaishi wangapi, mmezaliwa wangapi, unaona? Mwanaume kama huyo ambaye anaanza kuuliza chimbuko hadi la familia yako, ujue kabisa tuna dhana ya kwamba asilimia kadhaa huenda akawa ni mume mwema kabisa, na unaweza akakuoa bila tatizo lolote na mkawa na familia nzuri na mkaweza kujenga familia ile ambayo iko njema sana, kwa sababu paka ameamua kukuuliza hivyo, na ukikumbuka hapa katikati mna mazoea, lakini ndio hivyo tu, anakuuliza hiki, anakuuliza hiki, anakuuliza hiki, mtoto wako kwanza labda ana umri gani, ana nini. Kwa hiyo kadri anavyokuuliza maswali hayo, basi ujue kabisa ndivyo kuna vitu ambavyo vinajijenga katika akili yake na kuweza kufanya chaguo, huyu niliyompata kweli, nafsi yangu ilivyonituma au moyo wangu ni sahihi ama sio sahihi. Basi ukiona mwanaume anakuuliza maswali hayo, tunadhana huenda kwa asilimia kadhaa Anaweza akawa mume mbora kabisa na mume mwema kabisa, lakini mwanzo ndo pale nilipokushauri, unapojaribu kuongea naye, kama ni kuongea naye ana kwa ana, jaribu kumtazama usoni, na siku zote huwa macho hayadanganyi, sura vile vile haidanganyi. Ukimkazia macho na kumwangalia kwa umakini kabisa, unaweza ukamjua kabisa huyu ananidanganya na huyu ni mkweli kabisa. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa nasi kipindi chote au muda wako wote huo kutusikiliza, na imani kuna jambo kubwa sana utakuwa umejifunza, na mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Nikuombe tu uweze kufanya jambo la kiungwana, uweze kubonyeza subscribe na alama ya kengele mpaka katika video ijayo au katika makala.